Itukuzwe damu ya Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe msikilizaji wa Radio Mwangaza kusikiliza ujumbe wa Mtakatifu Gaspari, ikiwa leo ni tarehe 7 mwezi wa 9. Nahitaji vijana wa utume, hivyo basi yeyote yule anayejitoa kwa ajili ya hizi kazi na awe na roho hodari, sio zile ambazo zinatikisika. La sivyo, ni aina gani ya wamisionari tutakaokuwa nao? Jaribu tu kufikiri upande mwingine. Hivyo basi, kama Mungu hatampa mtu nguvu zinazohitajika zaidi ya hayo, je, huo sio ukweli kwamba jumuiya ni kama mama? Nahitaji vijana wa utume. Hivyo basi, yeyote yule anayejitoa kwa ajili ya kazi hizi na awe na roho hodari, sio zile ambazo zinatikisika. La sivyo, ni aina gani ya wamisionari tutakaokuwa nao? Jaribu tu kufikiri upande mwingine. Hivyo basi, kama Mungu hatampa mtu nguvu zinazohitajika zaidi ya hayo, je, huo sio ukweli kwamba jumuiya ni kama mama? Ndugu mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe msikilizaji wa Radio Mwangaza, Mtakatifu Gaspari anatambua umuhimu na uhitaji wa kuwa na miito mitakatifu ya upadre na utawa, hususan kwa vijana wanaosikia sauti ya Mungu ikiwaita katika utume. Sambamba na kuitikia miito yao, Mtakatifu Gaspari anatualika vijana kwanza kujitoa kikamilifu katika hizi kazi, pia katika kuitikia miito hii tuwe hodari. Pia katika kuitikia miito hii tuwe na roho hodari zenye nguvu kubwa ya ustahimilivu, ili tusiweze kutikiswa na changamoto pamoja na majaribu tunapofanya utume wetu. Mtakatifu Gaspari anajitahidi kueleza namna wamisionari watakaopatikana kwa sisi vijana ambao hatuna moyo wa kujitoa na wenye roho ya ustahimilivu. Nguvu hii ya ustahimilivu katika roho za vijana sio nguvu za misuli ya mwili au kijana kuwa na umbo kubwa basi kujiona ana nguvu. Hapana. Nguvu anayotuambia Mtakatifu Gaspari ni paji la Roho Mtakatifu, nguvu kutoka kwa Mungu mwenyewe. Ustahimilivu au nguvu ni uwezo wa kukabiliana na changamoto za maisha. Sifa ya mtu mwenye ustahimilivu ni kwamba hupatwa na matatizo naye hupambana hata kama yatamtia madhara, yeye baadaye huimarika. Vijana tunahitaji kuwa wastahimilivu kwa sababu kila mtu hukabiliwa na matatizo. Mhubiri sura ya 9 aya 11. Ayubu mwenyewe alijaribiwa na Mungu na alikuwa ni mtu mwema. Sababu nyingine ambayo vijana tunatakiwa tuwe wastahimilivu ni kwamba hata watu wema wanateseka. Mfano mzuri ni Ayubu, alikuwa ni mtu mwema kwa Mungu. Hata hivyo alipitia majaribu. Ustahimilivu humlinda mtu. Pia sehemu muhimu ya kuwa mtu mzima mwenye mafanikio ni kuwa na uwezo wa kukabiliana na hali zinazovunja moyo. Hivyo nasi vijana tunapoitikia sauti ya Mungu katika miito tuliyoitiwa, inatuhitaji kuwa na nguvu ya ustahimilivu, maana changamoto na magumu ni sehemu ya maisha ya kila mtu, hasa katika wito wa kumtumikia Mungu. Sisi tulioitwa na ambao tuna shauku ya kufanya utume, tunaalikwa na Mtakatifu Gaspari Kumwomba Roho Mtakatifu atupatie kipawa na paji la nguvu ili lituimarishe kiroho katika safari yetu. Hivyo basi, tumuombe Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake, kwa maana mavuno ni mengi, watendakazi wachache. Na watendakazi walioitwa na Bwana tuwaombee ili wapate nguvu ya kujitolea maisha yao yote katika shamba la Bwana, na kuwa hivyo kuendeleza kanisa na kazi za kichungaji kwa ujasiri na uhodari mkubwa wa Roho. Itukuzwe damu ya Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Florence Etsuko Masingo, frateri wa shirika wa misionari wa damu azizi.